Tukasema tumtafute Masau Bwire Kuliga. Kulikoni bana Masau, hali si shwari huko chini
Ni kweli hali si shwari kwa namna ya kipekee kama ulivyozungumza, na mimi nakiri na ninakubali hilo, lakini bado tuna matumaini. Tunaomjua na kumtegemea Mungu siku zote huwa hatukati tamaa, huwa tunaamini kwamba mkono wa Bwana utaonekana tu, mambo yatakwenda sawasawa.
kabisa. Ndio,
Lakini wakati fulani, ili uende kwenye mafanikio, lazima ukubali kukutana na changamoto, ukubali kukutana na kupitia nyakati tofauti tofauti, zikiwemo nyakati ngumu.
ndio,
Sisi kwa sasa niseme tunapitia wakati mgumu, kwa sababu kile ambacho hukitarajii ndicho hicho kinachokutokea.
ndio.
Hizo ni nyakati ngumu na mbaya. Na kwenye hili tukamkumbuka mzee wetu wa imani katika maandiko, anaitwa Ayubu.
Ndio.
Ayubu alikuwa na imani iliyotimilika, imani ambayo haikuwa na mawaa, imani ambayo aliamini chochote anachokipitia kwa sasa kitakoma na hatimaye atakuwa katika raha ya siku zote zaidi ya raha aliyokuwa nayo kabla ya changamoto.
Naam, naam, ndio, ndio. Saracha,
Na hicho ndicho tunachoamini sisi.
ndio.
Ayubu, kwa wale wasiojua, ilifikia hatua hata wale watu wake wa karibu wakamshauri kufanya mambo yasiyo ya kawaida, wakimwombea pengine achukue maamuzi magumu hata ya kumkufuru Mungu ili afe tu aepukane na mateso hayo.
Naam. Ndio
Lakini alisimama imara na tunaona alitoboa.
kabisa.
Ilifika wakati Ayubu mwili wote umejaa mapele, anajikuna, unawasha, kucha na vidole vyake havikufaa kitu, akatumia vigae kujikuna.
Ndio Masau. Da.
Lakini ndugu yangu alivumilia yote na akafanikiwa.
Kabisa.
Sisi tunavumilia haya ambayo tayari yamepita, na sasa tunaendelea kumlilia Mungu na kumtegemea kwamba yeye mkono wake akiunyoosha katika kile unachokiomba atatenda jambo, na lile ambalo wanadamu wa kawaida waamini linaweza likatokea, kwa nguvu zake litakwenda kutokea.
Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Tunaamini michezo hii miwili iliyobaki tunajikabidhi mikononi mwa Bwana.
Ndio
Uwezo wetu tulionao, kujipanga kwetu tulikojipanga, bila yeye twafanya kazi bure.
kabisa.
Tuna imani kwamba sasa tunaelekea Majimaji Songea tukiwa na Bwana.
Ndio, ndio kabisa.
Tunaelekea huko tukimtanguliza yeye kwamba aende afanye sawasawa na mapenzi yake kutokana na maombi yetu tuliyomlilia, tuliyomuomba, kwa uwezo tulio nao. Tumejitahidi, tumepambana kufanya kila linalowezekana, lakini bila yeye hatutafanikiwa.
Ndio,
Sasa ndugu yangu, niwaombe tu wadau, wapenzi na mashabiki wa kikosi hiki cha Ruvu Shooting, Watanzania wenzangu ambao wamekuwa wakitufuatilia na kufurahishwa na kile ambacho tumekuwa tukikifanya, lakini sasa hivi wakiwa katika masikitiko na pengine maumivu, wakiona timu yao hii walioipenda haifanyi vizuri, wakiwa na mashaka kwamba pengine inaweza ikashuka daraja, kwamba wawe na moyo mkuu, waendelee kutuombea, tuendelee kuwa pamoja nao.
ndio. Ndio, ndio.
Tunakwenda kupambana kwa nguvu za Bwana. Matokeo chanya yapatikane Songea Majimaji, na hatimaye siku ya kuhitimisha ligi tarehe 29 uwanja wa Mabatini, tukikutana na Tanzania Prisons, mkono wa Bwana ukaendelee kuonekana, tukapate matokeo chanya.
Amin.
Ligi itakapokuwa inakamilika siku hiyo, tuwe miongoni mwa timu zitakazofuzu, zitakazofanya vyema kubakia na kucheza msimu mwingine wa ligi 2022.
Ndio. Da, Masau.
Katika siku ambazo umezungumza mpaka watu humu ndani wamenyamaza, watu kimya, wanakusapoti kwa namna ambavyo unaongea maandiko, unaongea kwa kusujudia. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi. Mimi naamini kabisa kwamba mtafanikiwa katika mechi zenu zinazofuata. Lakini hebu tuongee kwa dakika moja Masau. Unadhani kipi ambacho hasa mnakipitia pengine labda nje ya box watu hawafahamu? Maki kama ni kucheza, timu inacheza. Timu inacheza, mpira ule unamwagika kabisa, ile Barcelona tunaiona, lakini shida iko wapi?
Hata sisi hatujui shida iko wapi. Tunatazamana, tunajiuliza inakuweje, hatupati majibu.
Ndio.
Sawa na mfano niliyoutoa kwa Ayubu.
Ndio.
Watu walikuwa wanashangaa imani aliyo nayo Ayubu ni wa kupitia kweli magumu na mateso haya, lakini ilimlazimu na aliyapitia.
Ndio.
Na si kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba mtumishi wake anapitia machungu ya namna gani, alikuwa anajua na aliachia hayo hayapitie.
Ndio.
Na kama unafuatilia vizuri, Ibilisi Shetani alisema, nipe tu japo dakika chache uone namna mtu wako huyu atakavyokuacha na kuelekea usiko kutarajia.
Ndio. Ndio.
Lakini Ayubu alisimama imara pamoja na mateso hayo, na Mungu akasema kweli hili ni jembe langu.
Ndio. Ndio.
Sasa inawezekana na sisi tunapitishwa katika changamoto hizo, na sisi hatutamwacha Bwana, tutaendelea kuwa naye na tutaendelea kuamini kwamba imani hii tuliyo nayo inakwenda kutuvusha katika hizi mechi mbili ambazo zimesalia, baada ya kupitia machungu mengi, baada ya kupitia changamoto nyingi, pamoja na kwamba tunao uwezo katika kukipata hicho tunachostahili, lakini bado mambo yamekuwa ni magumu.
Sadakta.
Tunaamini kabisa kwamba kwa namna tulivyosimama, kwa namna tunavyoamini, kwa namna Watanzania wanavyoiamini na kuipenda Ruvu Shooting. Nimekuwa nikipata shida sana tangu hiyo jana. Nimepokea simu nyingi mpaka ikafikia hatua sasa nyingine nikawa nazitazama tu.
Ndio.
Jana nimeshika simu 6.
Ndio.
Simu hii inaita, unaongea na hii, ya pili unaona hapo kuna mtu anapiga, ya tatu, ya nne na ya tano. Unazitazama tu, huna la kufanya.
Ndio.
Lakini watu wanatuombea, wanatutakia mema na wanasema tutapoteza kitu tukiipoteza Ruvu Shooting kwenye ligi ya Tanzania, na wakaahidi kuiombea kuhakikisha kwamba neema ya Bwana inaonekana na timu hii inabaki kuwaburudisha na kuwafurahisha watu wa Mungu wa Tanzania kwa ujumla wao.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kweli changamoto hizi kwamba zinatoka wapi na kwa nini inakuwa hivi hatujui.
Asante. Ndio.
Ni mapenzi ya Mungu na tuna imani kwamba magumu tuliyoyapitia, mapito haya ambayo ni ya uchungu mwingi kwetu sisi, sasa tuseme basi Mungu atatangulia na neema yake itaonekana kwa mechi hizo mbili, uwezo na uweza wake ukajidhihirishe na watu waamini ya kwamba kweli Mungu yupo na huwa anatenda pale unapomtegemea.
Ndio. Bas. Bana, asante sana, kila la kheri katika mechi zenu hizo mbili zilizosalia. Hakika Mungu ataenda kutenda kama ambavyo umezungumza Masau Kuliga mwana wa Bwire. Sisi wenyewe hatutamani kukupoteza kwenye ligi kuu hii ambaye hakika unaisemea vizuri, unaichagiza.